Mputa mputa.
Wamepanuka wapi? Mbele, pembeni, nyuma, wenye kikosi kipana.
Wakina nani sasa? Nani wenye kikosi kipana?
Si wapo, hujasikia huo msemo?
Sasa kwa sasa yani Yanga ndo timu yenye kikosi kipana kwenye ligi ya soka Tanzania bara.
Wanaweza kacheza bila mmoja kukosekana na ikaa fresh. Au utasikia kelele kama za Masao hizo.
Ndo nakuuliza, Yanga inawezekana ndo timu ambayo ina kikosi kipana kwenye ligi ya soka Tanzania bara kwa sasa.
Kipana kwa maana ipi?
Yaani kwamba
Idadi au ubora sawa?
ndani moto, nje moto. Yaani
Labda kwenye nadharia lakini sio vitendo. Hivi kwa mfano tumtoe toa Maxi, toa Muda, Abuya. Afu mpangie kiungo hicho.
So, watu wakwambia kuna Fred Ngoma.
Wazime kwa spidi ile ile. Tumeona hapo mtu anapepea, mtu bado anaenda kupepea hajawaka yule.
Bado hajawaka eh?
So, tumeona hapa.
Hajaweka yule Fred Ngoma.
Ukiona mwalimu bado anatumia wachezaji wale wale wa msimu wa nyuma, maana yake bado waliokuja hajafika kwenye level nzuri. Na tumemuona kuna baadhi ya michezo hapo
Ukigeuka huku na huku Yanga unaambiwa Selemani Mwalimu ipo tizi. Stefan Aziz Ki chuma bado hakijaanza kazi.
Sele na Shaulile pale hakuna shida.
Pale uhakika.
Yaani issue ni kwamba ukisema kikosi kipana kwamba tupige 11 hawa tuwatie benchi afu tutie 11 nyingine.
Ndio.
Hiyo sasa hapo sasa mtatafutana hapo.
Yanga hana timu ya namna hiyo. Kwa hiyo Yanga hiyo timu itakuwa ni ya kumulika kwa tochi.
11 watu weke pembeni afu tuwatie wengine. Anacheza nani wakati huo? Kutoa anacheza nani?
Na timu yoyote ile.
Kwa hiyo beki wa kati Komara na nani? Ya Komara Yanga Day tu kachoma goli, stories zimekuwa nyingi.
Kwa nataka useme bwana Nsajigwa wewe.
Nadhani kikosi kipana, maana alisha kikosi kipana ni kuwa na angalau wachezaji watano ambao ukiwa rotate, yani hao ambao wamepumzika na wengine wanaokuja wanaweza akatoa kile kile.
Kitu ambacho ukitazama Yanga huoni hiyo.
Nikiangalia sije kuona. Yani angalau ukirotate wawili au mmoja unakuta sawa, lakini watano. Unajua ukisema first 11 sio lazima 11, 6, 5, hicho ni kikosi cha kwanza tayari mwalimu anacho.
Ndio.
Sasa kwenye wale wote 11 rotate watano. Kwa mfano kikosi cha Yanga tumekiona hivi karibuni. Kwenye wale 11 wanaanza hizi mechi kama 2 3 mfululizo. Rotate yao watano.
Watano.
Alafu tushuhudie Yanga ile ile. Inawezekana. Ndio kama nikupa mfano. Tumpumzishe Maxi, Mudathiri na Duke Abuya, Baka na Diarra. Si ndio watano hao? Alafu tia watano wengine, he? Hao watano twende. Alafu tupate Yanga ile tunayoiona hapa. Hao watano wakiwemo.
Kwa hiyo ndo unauliza anayetusikiliza muda huu.
Wewe bwana Double M. Sikio jina lake watalitaja watu wanavyojua wao. Watano hao. Rotate.
Hana hiyo timu Yanga kwa hiyo.
Hao watano watoe.
Mbona kama unapiga piga chenga?
Waweke.
Kwa hiyo Yanga hana hiyo timu ya kikosi kipana.
Wewe unaiona hiyo timu? Wewe unaiona? Utoe watano afu wacheze wengine.
Mimi nakuuliza wewe.
Wewe unaiona? Wewe unaiona?
Mimi Fred Ngoma. Shehe Tule.
Fredi Ngoma, Duke Abuya. Duke Abuya benchi, Fredi Ngoma. Maxi?
Max pale.
Kwa timu hana hiyo. Hana hiyo timu ya kurotate. Au jeuli hiyo hana.
Wewe
Hiyo jeuli hana.
bado watu hawajawaka.
Diarra na Msheri au Masalanga.
Masalanga.
Amna ndo na Azam Kipe Junior huyu hapa. Golini Masalanga, beki wa kati Komara na nani mwingine?
Huyo ni Nsajigwa Senior. Hizo zilikuwa ni salamu salamu za Kipenga. Hamisa vipi?
Ah, buheri kabisa ndugu yangu.
Gusia andiko au?
Ha?
Gusia andiko.
Andiko gani tena? Andiko gani?
Umeona andiko pale, nimeona Nsajigwa amerepost ikaja hadi kwangu.
Ah.
Andiko lipi tena?
Ah, lile lilopiga asubuhi.
Mjini huko.
Ah, lile matukio sasa hivi ni mengi yanahuzunisha sana kiukweli kwa wanaofanya haya mambo.
Matukio mengi.
Hebu tuwaacheni vijana, tuwape nafasi ya kucheza, tusitake kuwatoa utu wao.
Sawa.
Tuwape nafasi vijana. Kijana akiwa na nafasi we mpe, akiwa na uwezo mpe. Yaani usitake kumharibia ujana wake, usitake kumharibia. Yaani ikawa Simba hana mangungu. Yaani Simba haina mangungu au Yanga haina JSM kweli?
Kwa sababu tu mwisho wa siku umpe nafasi, hapana. Tuwape vijana nafasi, tusitake kuharibia wa uvulana wao, wanaume wao, tusifanye haya mambo kwa sababu hata Mungu pia hapendi.
Sawa, huyo ni Hamisa pia yupo hapa kuna Kipenga EastAfricaRadio. Nsajigwa yupo hapa, mimi nitakibe kwenye 0683802966. Pia una nafasi ya kujoin na sisi pale YouTube, tupo live time hii ni EastAfricaRadio, Facebook pia ni EastAfricaRadio, na kuna ndugu zetu wengi sana pia wameanza sambamba nasi kama ambavyo Ali Mwakujonga yeye anasema hivi wa 92.1 kuna wakati Nsajigwa huwa amenyoka sana. Nsajigwa au anajua kujitenga na unafiki. Bwana wewe. Kwa hiyo zetu kwenye hii kikosi kipana wewe umejitenga na unafiki.
Hapo nataka nisemeje? Hapo kwa mtu ambaye anapenda unafiki.
Useme Yanga ina kikosi kipana.
Mwanangu huyu hapendi unafiki na mkubali vibaya mno. Kwa yule ambaye anapenda unafiki nataka nisemaje?
Yanga ina kikosi kipana.
Ukitoa watano
Wanaoingia wote wa moto.
afu muziki ule ule.
Yani amna umekula chuma 4 chuma 5. Yani Shashamani hayupo.
Kwa hiyo tukiona kibao pale dakika kabla ya 40 ngoma bila bila.
Ndio.
Anatoka Diarra anaingia Masalanga, watu tu fresh.
Anaingia Chuga Boy watu oya oya.
Mle mle. Scoreboard pale nyau nyau.
Anaenda kuinua wanachuga.
Wamepanuka wapi? Mbele, nyuma, katikati.
Mzunguko wa tatu wa ligi ya soka Tanzania bara umetamatika siku ya jana, na katika mzunguko huo wa tatu mara baada ya kutamatika tumeshuhudia kila timu hatimaye imeweza kuvuna alama. Ni mzunguko ambao ulikuwa na ushindani kiasi hicho, mzunguko wa tatu.
Mzunguko wa tatu? Hapana.
Ilikuwa kawaida.
Kwangu mimi hapana sana. Na hapana kwa sababu zifuatazo. Moja kubwa ni ratiba. Unajua ratiba wakati inatoka, moja ya kitu ambacho kiligusiwa sana kwamba msimu huu ratiba inapangwa na teknolojia. Na teknolojia miongoni mwa vitu ambavyo vitavizingatia basi ni umbali kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Nimeangalia ratiba ya kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili hadi wa tatu.
Ndio.
Sidhani, inawezekana tu ikawa imepunguza labda watu kwa saizi labda haswa watu wanakaa wanachakata, inafanya mashine, lakini bado matatizo ni yale yale. Nimeangalia ratiba ya baadhi ya timu naona bado wanasota vile vile, yani umbali wa kituo kimoja kwenda kituo kingine bado uko pale pale, kitu ambacho kuna eneo pia inapunguza ushindani. Kwa mfano na ratiba ya Mashujaa hapa. Mashujaa alianza ligi Tanga na Coastal. Baada ya siku mbili akasafiri kwenda Arusha kwa Fountain. Baada ya siku mbili tena akasafiri kwenda Mbeya. Hebu chora hiyo ramani. Kigoma, Tanga. Tanga tu Arusha sio mbali sana. Lakini Arusha tu Mbeya. Umeona hiyo ratiba?
Ndio.
Na huyu mtu anatumia basi kila siku.
Hapo ametoka Mbeya anarudi Kigoma.
Hapa kidogo amepewa muda kama siku 4 hivi. Lakini sasa kuanzia ile mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Hii haikuwa sawa.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ratiba imekaa tough.
Yani imebana kama ambavyo ilikuwa wakati msimu unaisha tunapokimbizana vile kwamba ligi ishe mapema. Ndio ambacho kinaendelea paka muda huo. Kwa sijaona eneo ambalo teknolojia ambayo imetumika imesaidia sana. Naona bado shida iko pale pale. Labda itaachia huko mbele, lakini kuna hizi mechi tatu za mwanzo. Huyu ni mpinzani mmoja tu. Kuna wengine hapo wapo wengi sana unaweza kuwataja.
Ndio. Kwa mfano hivi Coastal Union maana yake alikuja hapa akarudi Tanga afu amerudi tena.
Sasa huyo Coast mtu anaweza kukwambia labda distance ya kutoka Dar es Salaam labda na sio kubwa.
Kwamba sio mbali.
Lakini kwa nini Tanga, Dar es Salaam, Tanga tena Dar es Salaam? Yaani kwa nini sio Dar es Salaam Dar es Salaam? Kwa sababu kuna baadhi ya timu zimefanya hivyo. Mfano Pamba yuko mjini hapa. Kacheza na Azam, anakipiga na Yanga, baada hapo ndio shughuli zingine.
Yanga. Kwa mfano Azam ameenda kanda huko atapiga na Geita, atapiga na Kagera.
Simba pia ilikuwa hivyo hivyo, kapiga Kagera, Mwanza, Singida. Kamaliza, karudi mjini na mechi zake kadhaa. Kwa nini siwe hivyo na kwa hawa?
Kwa hiyo una uoji mfumo sasa.
Kwa hawa wengine.
Huna imani na mfumo.
Sasa kama ni yale yale ya nyuma, mfumo utakuwa umesaidia kitu gani?
Mfumo. Maana pale mimi nilikuwepo, yani mfumo ndio ulio, yani yale ule ni mfumo.
Hivi pale ndio ratiba ilikuwa inapangwa au mlikuwa mnaonesha ishapangwa?
Imepangwa pale pale.
Na mfumo unajua kwamba kilomita ngapi kutoka Mbeya mpaka Arusha, Arusha tu Mwanza inajua.
Kuko Nsajigwa umeanza kupingana na mfumo.
Nauliza, sina naona kama mambo ni yale yale ya msimu uliopita wakati mfumo haupo.
Yaani ule ni mfumo. Pale walikliki tu mechi zote 200 na ngapi, mfumo ukatema.
Okay.
Yaani mfumo unapima distance.
Ndio maana nimeuliza huu mfumo unajua umbali wa kutoka labda Tanga tu Mbeya Ni kilomita ngapi?
Yaani mfumo ulichokifanya ni kuhakikisha tu watu wanakwenda na muda, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya baada ya msimu kuisha. Lakini yes, yeah, lakini haijazingatia
Imepunguza watu kufanya kazi.
Kwa hiyo ni kama sasa kuna kitu tunakikosa sasa kwenye huo ushindani.
Sasa kama kwa ratiba kama ya Mashujaa, Tanga, Arusha, Mbeya. Na hapo kaenda kucheza na Mbeya City mechi mbili mfuze kwa nyumbani. Anakusubiri tu wewe usafiri.
Na hapo ni Agosti 15, Agosti 15 acheza na Coast away. Na akashinda bao 1. Sasa piga Agosti 15 mpaka Agosti 18 ni masaa mangapi?
Siku tatu na safari ndani.
Ni siku tatu. Na safari ndani, na maana upate hata muda wachezaji kufanya sijui recovery, kufanya nini. Kuna muda kuna vitu inabidi muwe mnafanyia hata zile kuandaa game plan ya mchezo unaokuja. Kuna vitu mnabidi muongee kwenye gari. Yaani wakati mnafanya safari sasa kutoka kucheza na Coast kwenda kucheza na Fountain Gate, inabidi vitu vingine mwe mna plan hapo hapo kwenye gari, kwa sababu hakuna huo muda wa kutosha kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kitu kizuri kwa hizi timu ni kwamba milio mara nyingi huwa inakuwa kwa wakubwa.
Wakubwa tu.
Kwa hiyo wadogo wanakaza, washazoea haya mazingira siku zote, huwa wanaishi zao hivi.
Wadogo wanakaza.
Na ndio maana wenyewe huwa mara nyingi wanalalamikia ratiba kuwahi kutoka ili wajipange. Kwa sababu hizi timu kuna muda sio kama wanakuwa wana fedha ambazo labda za kama ni issue za logistics kwa msimu mzima, hapana. Yaani kuna muda wanaangalia mechi zetu 5 za mwanzo zinakuwa vipi, away tunaenda mechi ngapi. Kwa hiyo tujipange walau tuwe tuna kiasi cha kutosha kutusaidia kwa hizi mechi, kwenye mechi 5 labda za mwanzo, kama tutakuwa tuna mechi 2 za away au 3 za away, itusaidie tunaendelea kujipanga. Hawa sio kama hawa wakubwa kwamba wana fedha tele, yani muda wowote wao na pesa ipo na wenyewe wanapana mwewe.
Pesa ipo benki.
Hawa wenzetu ni basi. Kwa hiyo ukimaliza safari ina maana, kwa sababu tunajua wachezaji wakishamaliza kucheza mchezo lazima wapate recovery session moja.
Ndio.
Lakini hizi timu kwa hali jinsi ilivyo na kwa ratiba ambavyo unaiona hapa ya siku 3, na maana hiyo timu haitokuwa na huo muda. Sometimes unaweza kuta hata wanaanza safari usiku. Au mechi imeisha saa 12 na kaka saa 2 labda usiku mnaanza safari ili asubuhi wakute tayari mmeshafika huko. Kwa hiyo unakuja kuona huo ugumu wa ratiba. Mfano unaangalia kutoka Arusha mpaka Mbeya ni safari ndefu sana, kilomita za kutosha. Na maana inakubidi kwa sababu ukiangalia hauna huo muda wa kutosha wewe sijui kuanza kufanya recovery huko ulikokuwepo. Ya maana inakubidi wewe usafiri hata usiku huo huo uende ukakipige Mbeya. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kitu nilizungumza juzi hapa kuhusiana na performance ya Mbeya City na Mashujaa. Kwa ukiangalia Mashujaa wanavyocheza, yani hawakuwa performance ambayo walikuwa wanaitoa, ingawa kwa Mbeya City kipindi cha pili walibadilika, lakini kipindi cha kwanza kwa timu zote mbili, sasa hapa nitazungumza context ya Mashujaa kwa sababu ndio wahanga kwenye hili tunalolizungumza hapa. Kwa ukiangalia Mashujaa the way ambavyo wanacheza, wako very awful kiwanjani. Yaani kuna muda unaona wana struggle hata kupiga pasi 5. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa, unajua sayansi ya mpira, kuna sehemu ukikosea tu kuna vitu utaviona vipo sawa.
Ndio.
Mwisho wa siku inaweza ikawa usivizungumze hivyo vitu kwa sababu mwisho wa siku utaangalia Mashujaa inakubidi wewe upambane. Yaani hakuna mtu ambaye mwisho wa siku utampa excuse kwamba nimeshindwa kuperform kwa sababu ratiba labda ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku utashuka daraja. Kwa hiyo inakubidi wewe mwenyewe ujichune kwa ugumu huo huo wa ratiba, uone namna gani ambavyo unaweza ukasurvive. Kwa hiyo unaangalia hata Mashujaa, nimekupa huo mfano kwamba kwa nini inaweza kuwa pia ni sababu ya kuathiri performance. Mashujaa kacheza vibaya sana mchezo uliopita mbele ya Mbeya City.
Mbele ya Mbeya City.
Angalia goli la pili wanalofungwa Mashujaa, wanapoteza mpira karibu na boksi lao. Kwa sababu gani? Lack of concentration. Huenda kwenye sababu zilizowafanya Mashujaa kufungwa mchezo, cha kwanza utasifia Mbeya City kwa sababu ingewezekana hata mchezo kaisha sare. Cha kwanza utaisifia namna ambavyo Mbeya City ilibadilika kipindi cha pili, lakini kwenye hizo sababu za wao kupoteza, kwenye zile minor reasons inaweza kuwa pia hii sababu ipo ya uchovu wa hao wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu tunachokiangalia sasa hivi ni kukimbizana na hizi ratiba, kuepusha yaliyotokea kwa msimu uliopita. Hizi timu zinajua jinsi ya kuishi huko, lakini sometimes unawaonea huruma kama binadamu wa kawaida, sababu.